Mbona musemi hiyo? Mbona musemi hiyo? Mnasema tu vile Ruto ni mbaya. Mbaya wake ni nini? Explain it. Mbona akisema tu oh haende? Yani your agenda is just about terms. You have never told us the substance ambayo uchafu ama ubaya William Ruto amefanya. Namna gani bana? Tena wengine walikuwa mimi, unajua wakati wa nilipotoka ile election ya 2022, unajua mimi nilikuwa kidogo mfyonzi, nilikuwa kwa mjeuri. Hizo zama walikuwa wakiniletea na waletea. Hata mimi mwenyewe nilishtuka ile roho kubwa ya William Ruto vile alisema kujeni tufanye kazi. Nilishtuka. Excellency, nilishtuka. Maanake tulikuwa wajeuri. Tulikuwa wajeuri. Kwanza mimi, my brother Junet na wengine wengine tulikuwa kwa salala. Ukikuja tunakukujia. But we were pleasantly surprised when the president embraced us. But let me tell you, mimi wacha nikwambie, when I finished, maybe Your Excellency, I have not told you this story. I walked around Windsor Golf Club. Now that is the first time I met that former guy, ule mtu ule wa zamani, I met him there. Na meno yake ambaye imekuwa hivi hivi tu, hata sijui nimpelekee Colgate. And I tell you, that's the first time niliambia watu around him, nyinyi hamunijui mimi, kwa sababu wengine walinikujia na vitisho. Kura imeisha, 2022 imeisha, William Ruto ametangazwa, ameapishwa. Mimi mwenyewe ni mtu mjuaji, mimi sitishwi. So kuna mpumbavu mmoja pale akaja akaniambia ehe, nikamwambia kwendeni, mkutanifanya nini? Alikuwa na vitisho peni mbili. So that is the nature of the people ambao wako pande hii na pande ile. Sasa William Ruto is that man that embraced all of us even after that tough election that we went against each other. Sasa wewe unaambia nimpinge? Wewe vipi wewe? Na mimi ameniambia njoo, wewe Hassan Joho njoo. Wewe una fujo lingi sana, unasema hivi, njoo chukua nafasi, sort out your issues. Now, mimi nataka niwaambie watu wa Bura, tafadhalini msipigane vita ambayo sio vyenu. Tumeelewana? Msipigane vita ambayo sio vyenu. Vita ambayo vinapigana sasa sio vyenu, ni vita vya watu wengine. And we will never fight their battles for them. Sisi tuko na vita vyetu. Tumeelewana? Vita vyetu ni kupigana na njaa, kupigana na umaskini, kupigana na ukulima uboreke, tupigane na hospitali na afya bora, tupigane na mashamba watu wapate vyeti katika maeneo yao, tupigane kuboresha maisha yetu. Hiyo ndio vita vyetu, ukweli si kweli? Na pia kupigana na mpango.